Vijana wa ODM. Sasa huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, wito umetolewa kwa serikali za kaunti kutenga fedha maalum za dharura kukabili changamoto zinazosababishwa na virusi vya ukimwi. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Kaunti ya Siaya, watu 862 wanafariki kila mwaka kutokana na virusi vya ukimwi. Viongozi wa afya wanasema kuwa pengo kubwa la ufadhili linaloendelea baada ya ufadhili wakuu wa kimataifa kujiondoa linaathiri pakubwa mapambano dhidi ya HIV.
We want to encourage every county to begin setting aside some resources for HIV response.
Waziri wa afya kaunti ya Nandi amesema kuwa kiwango cha maambukizi ya HIV kimeshuka kutoka asilimia 4 hadi 2 licha ya maambukizi mapya kuathiri vijana kati ya miaka 14 hadi 35.
This is a risk because if the infection is shifting to the younger people, then it means this infection is going to remain with us for very long.
Huko Migori, ambayo ni kaunti ya 4 kuathirika, zaidi ya watu 99,510 wanaishi na HIV. Maambukizi mapya mwaka 2024 yakiwa ni 1572, idadi inayoweka Migori katika nafasi ya pili baada ya kaunti ya Nairobi.
We have put so many strategies so that these new infections, together with the teenage pregnancies and SGBV, can be reduced in Migori County.
Wito umetolewa kwa wanaume kujitokeza kufanyiwa vipimo na tohara katika kaunti ya Turkana ili kupunguza kasi ya maambukizi. Waathiriwa wakisalia na wasiwasi baada ya mashirika mengi ambayo awali yalitoa ufadhili kusitisha shughuli zao.
Tukate hiyo ngozi ya juu, kwa sababu huwa inasaidia kusambaza ugonjwa wa ukimwi.
Homa Bay, maadhimisho hayo yalifanyika katika uwanja wa Onundo Mbita, yalibainisha kuwa mimba za mapema na ukatili wa kijinsia vinaongeza maambukizi ya HIV.
Na model sahi.
Wito umetolewa kwa wananchi kutoka Isiolo kuwasaidia watu wanaoishi na HIV baada ya kubainika kuwa baadhi yao husitisha dawa kutokana na ukosefu wa chakula.
Tunatakikana tuwe na upendo katika roho zetu, tuweze kusaidiana na tuwe wepesi kwa kuelewana na kuelewa ni mambo gani yanatuadhiri zaidi katika maisha.
Kina mama ndo wameambukizwa zaidi kwa sababu ya kile tunaita biological makeup. Wao ndo wako kwa hiyo receivership.
Hata hivyo, maafisa kutoka kaunti ya Bungoma wameonya kuwa wanaume wengi wanakwepa kupimwa HIV na kutegemea wake zao kujua hali yao. Hospitali ya rufaa ya Bungoma imerekodi idadi ya juu ya wanawake wanaoongoza kwa maambukizi, kwani wanajitokeza kupimwa na ni wengi zaidi. Frida Okachi, NTV.
Tusalie na masuala ya afya. Kutokana na kuongezeka